Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Ustaz Juma na Musoma. Kiukweli ni mengi baada ya Ustaz Juma na Musoma bwana kuwa ameposti video akidai kwamba anamhitaji Zuchu amiliki yeye, anamhitaji Zuchu kimapenzi, anamhitaji Zuchu amiliki na aweze kumsimamia kimuziki. Kama ambavyo tu alivyo kwa Diamond Platnumz Zuchu kwamba anasimamiwa na Diamond kimuziki, lakini pia ni mpenzi wa Diamond. Ndivyo hivyo hivyo pia Ustaz Juma na Musoma anasema anamhitaji Zuchu katika engo hizo, awe naye kimapenzi, lakini pia amsimamie kimuziki. Ameposti video akiwa ameshikilia madolari mapesa. Hapo nadhani tuiangalie.
Uwezo wa kuishi na wewe miaka yote, umri wako wote, mpaka tunaingia kaburini nao. Uwezo wa kukulea wewe na kukujengea chochote na kukufanyia chochote unachokitaka. Acha anayekuchezea. Huyo anayekuchezea bado anakata asilimia kwako kutokana na hizo pesa unazoziingiza. Mimi ukija kwangu nitakusimamia mziki wako na sitahitaji hata shilingi nikukate. Bado nitatoa pesa zangu kukupa wewe. Toka huko njoo huku kwangu. Toka njoo uone. Njoo uone maisha yalivyokuwa ni matamu. Huko unapata shida. Wallahi njoo nikupe maisha. Njoo nikupe raha ya maisha. Njoo nikupe utamu wa mapenzi. Tukiranga, I love you mama. Naomba toroka huko uje. Toroka uje mama. Nikupe maisha. Nikupe maisha matamu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema, Ustaz Juma na Musoma kwanza akaja akasema hizi ni salamu zangu kwa Chukiranga. Sasa comment hapa za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema Chukiranga wewe ni kama mwanao wewe. Anasema dili na mama yake mzee mwenzako Khadija Kopa. Achana na mtoto. Huyu akasema kwamba hilo nalo neno. Huyu akasema pia kwamba pazia kwanza pazia. Huyu akaja akasema pazia za 6,000. Kwa sababu kwamba kama kweli vile. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Dynamo. Huyu akaja akasema dola 20,000 hizo. Huyu akasema pia kwamba pazia bei gani hilo wakuu. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu ni mbora wa kutegemewa. Huyu akaja akasema wewe sio Mungu bwana. Bila Mungu hutoboi. Kwa sababu kwamba Ustaz Juma umeona utoe ya moyoni, unataka umiliki mtoto Zuu. Ujana wako ule na kina bibi, kina Bimwenda. Anasema kwamba uzee umalizie kwa binti wa watu. Kwa sababu kwamba nimeona hii video nimejikuta nalia sana. Pia nikawaza umri wako Ustaz Juma na Musoma mpaka sasa mpaka sasa wapiga picha ni pesa za watu. Kwamba mpaka sasa wapiga picha na pesa za watu, nimeogopa sana. Kwa sababu kwamba utakuwa mtoto wa 2003 wewe, humjui huyu mtu. Kasikilize dance na Bongo Flava za zamani uone anavyoimbwa huyo. Alikuwaga na walea wasanii wengi sana. Kiufupi, kama ulikuwa hujui, unasikiaga neno PDG ndo walikuwaga wakina hawa. Kwa sababu kwamba kweli kabisa brother, mimi ni 2003, ila pesa kama mimba hazifichiki. Hazifichiki. Kama ana pesa mbona jino lake la bandia habadilishi, limekuwa la njano OG. Anasema kwamba OG kwamba limekuwa la njano OG si yapo. Anasema hizo boxi za dora azoshika thamani yake kama 2.5. Toka azaliwe ndo leo anapiga nazo picha. Huyo alikuwa meneja wa kwamba huyo alikuwa meneja na hajawahi gawa pesa, kwamba huyo alikuwa meneja na hajawahi gawa pesa wewe. Anasema kwamba utakuwa wewe na ni wa mwaka 2009. Waliopata pesa ya kula ni kina Babu Tale, Saidi Fella. Huyo 200 kwamba huyo 200 imekimbia anafosi jioni. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba huyo ndo alikuwa anamiliki hit song zote ulizokuwa unazisikiliza kipindi unakuwa. Kwa jinsi ninavyomjua huyo mtu asishangai kumuona na pesa hiyo. Tusibishane sana utachekwa. Kwa sababu kwamba shemeji yangu kwa Zuchu kwamba shemeji yangu kwa Zuchu anasema tutapambana mpaka umpate mzee baba.